Hello, this is Teacher OG, English and Swahili. Shut up, shut up, shut up. Nyamaza. This is rude sentences. Rude sentences. Shut up. Nyamaza. Get lost. Potea. Get lost. Potea. Leave me alone. Leave me alone. Niache peke yangu. Niache peke yangu. Mind your business. Kwa Kiswahili, angalia mambo yako. Jali mambo yako. Mind your business. I don't care. Sijali. That is stupid. That is stupid. Hiyo, huo ni ujinga. Huo ni ujinga. Stop bother me. Stop bother me. Acha kunisumbua. Acha kunisumbua. You are annoying. You are annoying. Unakera. Unakera. Don't waste my time. Don't waste my time. Usipoteze muda wangu. Yes, get out of here. Get out of here. Kwa Kiswahili means toka hapa. Get out of here. Toka hapa. Who asked you? Who asked you? Nani amekuuliza? Nani alikuuliza? That is none of your business. That of your business. Hilo halikuhusu. Halikuhusu. Stop acting smart. Stop acting smart. Acha kujifanya mjanja. Smart nilikwambia kama ni mwelevu, mjanja, okay? So ukiambiwa don't acting smart, manake ninakwambia acha kujifanya kuwa mjanja, sawa? Na that is none of your business, manake ni kwamba hayakuhusu, yani vitu vyangu havikuhusu. That is none of your business, hilo halikuhusu. Na you are useless. Ukiambiwa don't talk back, don't talk back. Mfano kama vile mlikuwa mnabishana labda na mzee wako, si ndio? Au mtu bosi wako. Bosi wako amekasirika au mimi nimekasirika, nikakwambia labda tulikuwa tunaongelea kuhusiana na labda na kazi, kazi haiendi sawa, nikakwambia don't talk back, don't talk back, usirudishie. Yani wewe nikiwa ninaongea wewe nyamaza, ndo nakwambia usirudishie, don't talk back, you are useless. Ukiambiwa you are useless, maanake wewe ni hakuna kabisa, huna maana yoyote, huna maana yoyote. Na don't be stupid maanake usiwe mjinga. Don't be stupid my friend, usiwe mjinga rafiki yangu. Don't be stupid, my love, usiwe mjinga rafiki yangu. Fanya hivi na hivi na hivi, usiwe mjinga. I don't need you, sikuhitaji. I don't need you. Na kiongezea hili neno litapendeza zaidi ukisema I don't need you anymore. Anymore, sikuhitaji zaidi, sikuhitaji tena. Anymore, sikuhitaji tena. Sawa? And ukisema just go away, tafsiri yake ni kwamba ondoka, ondoka tu, nenda mbali, toka hapa. Ndio hiyo maana ya nini just go away. Na nobody cares, tafsiri yake ni ipo katika wakati uliopo ambao unaendelea wa kila siku, sawa? Kwamba nobody cares, hakuna anayejali. Umeelewa? Na hii ya mwisho stop complaining. Complain maanake ni kulalamika. Kwa hiyo nikikwambie stop complaining, acha kulalamika. Stop complaining, acha kulalamika. Na ukiambiwa don't mess with me, hiyo ya kwanza mwishoni, ya kwanza kabisa hapo, don't mess with me, maana usinisumbue, usinisumbue ndugu yangu, usinisumbue. Na nikikwambie I don't want to hear, I don't want to hear, sitaki usikie, Sitaki kusikia. I don't want to hear nonsense. Sitaki kusikia upuuzi. I don't hear your words. Sitaki kusikia maneno yako. Na ukiambiwa stop crying, maanake acha kulia. Hi dear, don't stop crying, acha kulia. Na ukiambiwa you are useless here, maanake huna maana hapa, huna maana hapa. Umeelewa? You are not you, you are useless here, huna maana hapa, hufai kuwa hapa. Sawa? Na ukiambiwa don't bother others, usisumbue wengine, usisumbue wengine. Sawa? Na nikikwambie I don't like you, sikupendi. Na nikisema I don't like them ni kwamba siwapendi. Na nikisema I don't like him, simpendi yeye, lakini yeye wa kiume. I don't like she, manake simpendi yeye wa kike. You see? I don't like her, simpendi yeye wa kike. Na nikisema quiet talking, quiet talking, acha kuongea. Stop talking au quiet talking, acha kuongea. Umenielewa? Na ukiambiwa stop being stupid, stop being stupid, maanake ni kwamba acha kuwa mjinga. Sawa? Na ukiambiwa go back, go back, rudi nyuma, rudi nyuma. Na ukiambiwa leave me alone please, niacheni peke yangu tafadhali. Umeelewa? Okay. Number two, ukiambiwa stop being clean, acha kunifuata fuata. Umeelewa? Na ukiambiwa namba tatu, three, you annoying me, unanisumbua. Don't test me so much. Number four, don't test me so much. Tafsiri yake ni kwamba usinitumie message sana. Number five, I don't have time for you, sina muda kwa ajili yako. Number five, sina muda kwa ajili yako. Six, you are too neat, unahitaji sana. Seven, namba saba, ukiambiwa stop acting jealous, stop acting jealous, manake acha kuwa na wivu. You see? Eight, namba nane, I am not interested, sijavutiwa kabisa. Labda ulikuwa unamwambia story fulani au ukamshirikisha dili kwamba bana, kuna kazi fulani, ukamwambia no, I don't need that job because I am not interested, sihitaji hiyo kazi kwa sababu sijavutiwa. Sawa. Namba tisa, don't expect gifts from me, maanake usitegemee, usitarajie au usitegemee zawadi kutoka kwangu. Umeelewa? Namba 10, leave me alone, niache peke yangu. 11, stop calling me, stop calling me, tafsiri yake ni kwamba acha kunipigia simu au acha kuniita. Sawa. 12, I am not your problem, mimi si tatizo lako, mimi sio matatizo yako, tafadhali, mimi sio matatizo yako. 13, stop flirting with me, acha kunichezea. Lakini ukiona hilo neno flirting, maana yake ni kuchezea kimapenzi. Mfano, nacheza na hisia zako, wewe unanipenda kweli, lakini mimi nakupenda kwa ajili ya kukuchezea. Ndio hiyo flirting. Sawa? Flirting. Stop flirting with me. I don't love you, maanake sikupendi, sikupendi. Ewa, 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 ewa. So number two, number three, no money, no service. No money, no service. Ina maana kwamba hakuna pesa, hakuna huduma. Umenielewa? Hakuna pesa, hakuna huduma. Number four, if you can't afford it, leave it. If you cannot afford it, leave it. Kama huwezi kumudu, acha, iache. Kama huwezi kuimudu, iache. Number five, ukiambiwa I don't work for free, maanake sifanyi kazi bure. Sifanyi kazi bure. I don't work for free. Sifanyi kazi bure. Six, namba sita, Bring serious offers only. Bring seriously offers only. Leta ofa za maana tu. Leta ofa za maana tu. Namba 7, stop bargaining too much. Stop bargaining too much maana acha kupunguza bei kupita kiasi. Bargain ni kupunguza nini? Kupunguza. Stop bargain too much, acha kupunguza bei kupita kiasi. Namba 8, namba 8, this is not charity. Hii si hisani. Charity maanake ni hisani. Sawa sawa. Ehe. Namba 9, decide now or leave. Decide now maanake ni kwamba hamua sasa, or leave, au ondoka. Sawa. Namba 10, I don't give you discounts. Sitoi punguzo. Discounts maanake ni kwamba ni punguzo. Sawa. 11, respect my business. Tafsiri yake ni kwamba heshimu biashara yangu. Heshimu biashara yangu. 12, don't promise what you can't pay. Don't promise what you cannot pay. You can't. You can't pay. Maana yake ni kwamba usiahidi usichoweza kulipa. Usiahidi usichoweza kulipa. 13, late payment is not accepted. Late payment is not accepted. Tafsiri yake ni kwamba malipo ya kuchelewa hayakubaliki. Malipo ya kuchelewa hayakubaliki. 14, serious clients only. Serious clients only, which means wateja wa maana tu. Wateja wa maana tu. Seriously clients only. Tafadhali usitafsiri kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza au kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili. Actually utaona Kiingereza ni kigumu, utaona Kiingereza mbona kiko hivi, utaona kuna makosa. Mfano namba 14, serious clients only, tafsiri yake ina maana ya kwamba wateja wa sawa sawa. Okay, number one. Look here, number one here. Tazama namba 1. Don't test my patience. Don't, ukiambiwa don't test my patience, manake kwamba usijaribu uvumilivu wangu. Patience manake ni uvumilivu. Don't test, usijaribu, my patience, uvumilivu wangu. Number 2, I set the price here. Kwamba I set the price here. Ukiambiwa I set the price here, maanake mimi ndiye ninayeweka bei hapa. Mimi ndiye naweka bei hapa. Sawa. Namba 3, no negotiation. Negotiation. No negotiation. Hakuna mjadala. Maanake hakuna mjadala. Hakuna majadiliano ya bei. Sawa, hakuna majadiliano kiujumla, kwa sababu tunaongelea hapa masuala ya bei, ndio maana kwa Kiswahili nimeweka hakuna majadiliano ya bei, ila tafsiri moja kwa moja maana yake ni kwamba no negotiation, maana yake hakuna majadiliano. Sawa. Namba 4, come with money not stories. Maana yake njoo na pesa, si hadithi. Sitaki hadithi, nataka pesa. Come with money, not stories. Number 5, I don't chase customers. Ukiambiwa siwakimbizi wateja, kwa Kiingereza utasema I don't chase customers. Siwakimbizi wateja. Sawa. Namba 6, my price is final. Kwamba mi bei yangu bana, bei yangu ni ya mwisho. Mfano mteja anaongea naye anamwambia bana, bei yangu ya mwisho ni fulani. My final price is 3000 only. Kwamba my price is final, bei yangu ya mwisho. Kwa hiyo unaweza kumwambia mi bei yangu ya mwisho ni 30,000 au 100,000 Na 20,000, kwamba my final price is 100 and 2000. Utamwambia hivi kwamba bei yangu ya mwisho. Number 7, don't compare me with others. Usinilinganishe mimi na wengine. Namba 7 hiyo, kwamba don't compare me with others. Namba 8, cheap things are not here. Cheap things are not here. Manake ni kwamba vitu vya bei rahisi havipo hapa. Cheap manake ni bei rahisi, rahisi, sawa. Namba 9, if you delay you lose, kwamba ukichelewa. If you delay kwa Kiswahili ni ukichelewa, you lose. You lose, unapoteza. Namba 10, I don't tolerate nonsense. I don't tolerate maanake sivumilii. Nonsense ni upuuzi. Mtu akikwambia you are nonsense, tafsiri yake ni kwamba anakwambia wewe ni mpuuzi. So I don't tolerate nonsense maanake sivumilii upuuzi. 11, business is business. Biashara ni biashara. 12, no credit allowed. No credit allowed. Hakuna mali kwa mkopo. Hakuna mali kwa mkopo wewe. 13, pay on time or don't come back. Pay on time kwa Kiswahili ni lipa kwa wakati. Lipa kwa wakati ni pay on time. Don't come back, usirudi. Don't come back. Ukiambiwa don't come back maanake usirudi. Okay? 14, I don't beg for sales. Siombi mauzo. Hii neno I don't beg sio begi la kuvalishia nguo, sio begi la kubebea nguo. Beg ni ya kuomba. Sawa? Kuna namna ya kuomba vitu. Mfano I am asking for help, maanake ninaomba msaada, sio kuuliza. Ask ina maana kama mbili tofauti. Maana moja ni kuuliza, maana ya pili asking means kuomba. Asking it is ni kuuliza swali, maana ya kwanza. Maana ya pili ni kuomba. Mfano I am asking for help, ninaomba msaada. Na lakini pia beg also means kuomba, like I beg your help please. I beg your help please. Au I beg for sales, naomba mauzo. I beg for sales, naomba mauzo. So I don't beg for sales, maanake siombi mauzo. Sales maanake ni mauzo, okay? Wow, guys, mimi huku namba moja haionekani. So I start with number 2 because when I record this one, number 1 I can see it here. So it's better me mentioning number 2. So let us start with number 2. Namba 2, I am not your servant. Mimi si mtumishi wako. Servant means mtumishi. Sikiliza kwa makini. Servant means mtumishi. So I am not your servant, manake mimi si mtumishi wako. Sawa? Namba 3, don't raise your voice at me. Manake usinipigie kelele. Iko hivi, ukiambiwa don't raise your voice at me, manake mfano una mwanamke, yule mwanamke anapenda kukupa, huwa tunatumia the Swahili slang words, maneno ambayo tunatumia nyumbani, ya mtaani tuseme. Mfano usinipandie kichwani, ndio hii maana yake sasa. Usinipande kichwani ndio hii namba 3. Don't raise your voice at me. Usinipande kichwani. Mtu anaongea sana afu unamwambia usinipande kichwani, basi sema hili neno kwa Kiingereza, don't raise your voice at me. Sawa? And number 4, mind your own business. Mind your own business, manake shughulika na mambo yako. Namba 5, I am tired of your excuses. Nimechoka na visingizio vyako mimi. Nimechoka na visingizio vyako. Manake excuses ni visingizio. I am tired of your excuses.
Umeona, mtu anafeli, anaanza kuwa na visingizio vingi. Kwa hiyo unamwambie I am tired of your excuses, nimechoka na visingizio vyako. Sawa. Namba sita, you never listen, husikilizi kabisa, kamwe huwezi kusikiliza manake you never listen. Saba, don't blame me for everything, manake usinilaumu kwa kila kitu. Mfano wewe unamlaumu, wewe kwa nini umeniharibia hiki? Hujui kweli ameharibu au vipi? Sasa unamwambia don't blame me for everything, usinilaumu kwa kila kitu. Namba nane, I am not a child, mimi si mtoto. I am not a child. Mfano mnaongea alafu huyu anayekuongelesha anakuona kama mtoto, mwambie I am not a child, mimi sio mtoto. Namba nine, stop controlling me, acha kunitawala, acha kunipanda kichwani babu, acha kunitawala. Namba 10, I need my space, maanake nahitaji nafasi yangu. Space ni nafasi. I need my space, maanake space ni kwamba kama ulikuwa umeweka kikombe kwenye meza ukilitoa, maanake ile nafasi imebaki wazi, ukilirudisha pale pale imezibwa. Kwa space ndio hicho hapo, nikitoa maanake space nimeacha. Kwa nikikwambia I need my space, maanake nahitaji nafasi yangu. Namba 11, don't compare me to others, usinilinganishe na wengine. Don't compare me with the others. Namba 12, respect me as I am, kwamba niheshimu jinsi nilivyo. Guys, chukua hii. Unataka kumwambia mtu labda anakuona mtu fulani hivyo ajabu, mwambie respect me as I am, niheshimu jinsi nilivyo. 13, I won't tolerate this, sitavumilia hii. Mfano ana kwenye mahusiano, yani hata akutumia ujumbe, akikutumia mara moja, kesho yake tena mara moja, kwa unaamua kumwambia bana, mimi sitovumilia hii, mwambie kwamba I won't au I will not tolerate this. Okay? Namba 14, stop interfering in my life. Stop interfering in my life, maana yake ni kwamba acha kuingilia maisha yangu. Interfere maana yake kuingilia. Mfano nimekuta mpo na mkutano, nitawaambia excuse me, excuse me, sorry for interfering your meeting, kwamba samahani kwa kuingilia nini mkutano wenu. Namba 15, enough is enough, imetosha sasa, imetosha, imetosha jamani, enough is enough. Umeelewa? Wow, number one, number one, number one. Namba moja, watch your mouth. We, angalia mdomo wako. Mfano mtu anakupa maneno mabaya, unamwambia wewe, angalia mdomo wako, mwambie watch your mouth, watch your mouth. Namba mbili, don't try me, usinijaribu we, usinijaribu, don't try me. Namba tatu, stay in your lane, your lane maanake kaa kwenye mipaka yako. Watu tunasema stay in your lane, maanake kaa kwenye mpaka yako, usivuke. We mpaka yako ni kuwa kama mtoto, usije kwenye mpaka kama mzazi, umenielewa? So mfano mwingine hii hapa namba nne, mind your business, maanake shughulika na mambo yako, tumeshaiona. Namba tano, don't cross the line, usivuke mipaka, ndio hii hapo, don't cross the line, usivuke mpaka. Mfano mpo nimekuchorea mstari kwamba usivuke mpaka huu. Aya, namba sita, who do you think you are? Who do you think you are? Who do you think you are? Maanake ni kwamba unajiona nani? Wewe unajiona nani? Mfano hii huwa tunatumia ni slangs, yani huwa tunasema ni rude sentences kwamba wewe unajiona nani? Sawa? Namba saba, back off, maanake rudi nyuma. Back off. Back off, rudi nyuma. Rudi nyuma, back off. Sawa? Number 8, don't step on my shoes. Usinikanyage viatu. Don't step on my shoes. Usinikanyage viatu wewe. Namba tisa, I am not scared of you. I am not scared of you. I am not scared of you. Manake sikuogopi ndugu yangu. Sikuogopi. Njoo tu, njoo, sikuogopi. Fanya unavyotaka, sikuogopi. Manake I am not scared of you, of you, of. Zingatia hii of you. Hii tunasema ni preposition ambayo ni kwamba sikuogopi. Umenielewa? Namba 10, stop showing off.
Mfano mtu anajionyesha, leo kanunua nguo mpya, anataka ajionyeshe, oh, leo huyu mlione. Sasa mwambie hivi, acha kujionyesha. Stop showing off. Acha kujionyesha. Kwamba fanya mambo yako, ukiwa umejificha. Mwambie stop showing off, acha kujionyesha. Namba 11, you talk too much, unaongea sana. Namba 12, face me if you are brave, nikabili kama una ujasiri. Hapa sasa mnataka kupigana, si ndio? Mnataka kugombana, mwambie kama una ujasiri njoo face me, kama una ujasiri sogea, kwamba nikabili kama una ujasiri, which means nikabili kama una ujasiri. 13, don't act tough, usijionyeshe mgumu. Unampiga ngumi anajifanya kama mwanaume, mwanamke kidogo akimpiga ngumi atajifanya mgumu. Sasa ndio tunamwambia don't act tough, usijifanye mgumu. Sawa. Namba 14, you are out of control, umepitiliza ndugu yangu. Unamwambia ndugu yangu umepitiliza, you out of, yes. So iko hivyo, don't hii hapo kwamba you out of control, umepitiliza. Na namba 15, chill or leave, tulia, chill, chill maanake tulie, au leave, ondoka, chill or leave, ondoka.